Kuna nini Jabali? Mbona unamwangalia mzee Gambo namna hiyo?
Mama, nilikwambiaje kuhusu huyu mzee Gambo? Nilikwambia sitaki kumuona tena hapa kwetu.
Jabali mwanangu, mimi nimekuwa mtu mzima, ninaweza kujilinda mwenyewe. Shida iko wapi?
Sawa mama. Lakini mimi sitaki kumuona tena huyu mzee Gambo hapa kwetu. Sitaki. Na nikiamba tenzi umanye tenzi. Ashika.
Chiku, mambo?
Poa, niambie.
Mbona ukaa mchoka kweli?
Nakwambia nimesahau kata. Sasa hii huu mtungi wanilemea kama nini.
Kata kama ulikuwa mkorogwa. Shika mimi. Alafu niregeshee, nenda chota maji hivi.
Nitakuletea. Ngoja ngoja nibandike sawa ndapi?
Kabla hata niende nikubandike nini mwanzo? Nilikuwa ninasahau. Chiku, kuna vitu huniambii mbona? Bwana Jabali ati maana naona kila wakati.
Mimi na Jabali si marafiki tu.
Marafiki wa wapi? Uliona paka na maziwa kwa rafiki we?
Yaani nyinyi hichi kijiji kina mambo. Mkiona msichana na mvulana wanaelewana vizuri, basi lazima kuwe na mahusiano.
Wanidanganya tu wewe. Hebu niende zangu maana nikikaa hapa tu utanikasirisha.
Ngoja, kwani unasahau kwa kunibandika?
Yaani wanidanganya alafu nikubandike. Uniletee kata yangu wewe.
Nitakuletea, asante.
Nenda nikatoke na
Oyana. Ha?
Mtungi ni mzito.
Vile unaekea maji.
Ah, mbona umekawia huko mtoni? Kulikuwa na nini?
Kulikuwa na watoto wamekuja hapo, sasa ikabidi niwasaidie kupiga hiyo maji.
Ah, Chiku. Sisi tulikuwa na Jabali.
Umeanza.
Jaanza bana, si wajua. Nyinyi ni wapenzi.
Ah, mama, hizi ndio mboga za jioni eh?
Hizi ndio mboga tena nzuri sana.
Haya.
Nimekuita mwanangu na maongezi kidogo.
Maongezi gani hayo mama?
Nakwambia mwanangu, umekuwa baba, utafute mwenzio upate kuoa.
Mama, mimi siko tayari kuoa. Siko tayari kuoa mamangu. Sawa? Maana sitaki nioe msichana wa watu nimlete hapa apitie yale yale ambayo wewe mamangu umepitia kwa baba yangu. Siwezi.
Ukisema hivyo wakosea mwanangu, manake babako ni babako na wewe ni wewe, na ninavyokuona wewe huwezi fanya kama babako alivyokuwa akifanya. Wewe mzuri sana mwanangu, vile unavyoenda uenda vizuri sana.
Siwezi mama. Kama kila ukiniita hapa swala ni hili hili la kuoa, mimi siko tayari.
Ninaotaka hapa ni wajukuu mimi, nipate kucheza cheza na wenzangu hapa. Hata hili shamba letu hili, Tunapoondoka sisi warithi nkina nani? Unaposema hutaoa wewe wasemaje?
Mama, msimamo wangu utabaki kuwa ule ule.
Mimi sitooa wala siko tayari. Niache nihangaike kwa ajili yako mama. Usinitafutie mzigo mwingine tena wa kuoa, nije nikulete gharama nyingine tena hapa nyumbani. Za kazi gani? Hapana.
Na kwamba uhale au una tatizo rani we mhohowe? Una tatizo rani? Una shida yani kunambira kale una shida. Lola mucho uhale mwanangu.
Kala kuna moro mwingine wa kukala mimi ukinia haha unambire beni mimi ni hale kwenda tu.
Uhale mino na malohale.
Mimi si wala.
Mimi ninachotaka wewe ni uoe. Kuweza kuhala kwanoni. Ni malao ni adzukulu haha nsasige na adzukulu nami.
Sasa mimi sitooa mama. Sitaoa.
Chiku, unafanya nini hapa nje? Na ni wakati wa kulala.
Siko tayari kulala.
Nahisi kuna kitu kinakusumbua, maana hii sio kawaida yako. Unaweza kuzungumza na mimi.
Ni kitu kidogo tu Oyana, ila nikihitaji ushauri wako basi nitakwambia.
Unahitaji kuzungumza na mimi, niko tayari kukusikiliza.
Asante sana Oyana, urafiki wako unanifanya niwe na faraja moyoni mwangu.
Haya basi, acha mimi nirudi ndani.
Hey Jabali, nilikuwa nauliza kama kesho naweza jiunga na wewe kwa zoezi asubuhi. Asante sana. Sawa basi, uwe na siku mwema.
Na si huku nje kuna baridi. Jifunike hiyo angalau uache kupigwa na baridi.
Asante sana Oyana, wema wako siku zote unifanya niwe faraja sana moyoni mwangu.
Hiyo ndio umuhimu wa marafiki. Unazungumza na mimi, nipo tayari kukusikiliza.
Hivi karibuni nimekuwa nikijihisi nalemewa sana, ila sitaki kumbebesha mtu shida zangu.
Sisi ni marafiki, na urafiki ni kupeana support kwa kila mmoja wakati wa shida na raha pia. Na kamwe shida zako haziwezi kuwa mzigo kwangu.
Unajua nini Oyana, wewe ni rafiki wa dhati sana, na wema wako siku zote unifanya mimi nijihisi mwenye bahati. Na mimi nakuahidi sitasahau wema wako daima.
Hivyo ndio marafiki wanapaswa kuishi.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, I don't wanna jinx it, baby.
Leo kali.
Hivi ndio unafanya kila siku?
Sasa asubuhi na jioni.
Hapana, hiyo asubuhi yatosha.
Ishakata mimi. Ishapungua. Si kwa hivi Jabali.
Wow. Nimegundua kitu Jabali.
Kitu gani Chiku?
Mbona sijawahi kuona na mwanamke?
Chiku, kwani wewe ni mwanaume?
Hapo umeniwahi. Lakini namaanisha, yaani toka nimekujua Jabali, sijawahi kukusikia wala kuona una date mwanamke yote yule.
Unamaanisha nini? Well, hivyo hivyo. Maana hata wewe sijawahi kukuona na mwanaume yeyote yule.
Sawa. Uko sahihi. Lakini unajua kwa wanawake huwa ni tofauti kidogo. Mwanamke anaweza kuwa kwa mahusiano lakini hakuna hata mtu yote atajua. Lakini kwa mwanaume,
Kwa mwanaume?
wanaume siku zote wanapenda kuwa wazi. Mwanaume akiwa kwa mahusiano, yataka dunia nzima ijue yuko na nani. Na pindi pale watu wasipokuona wewe unajihusisha na mambo ya wanawake, huwa wanaanza kushuku. Wanafikiria labda uko na kasoro hivi. Sijui kama unanielewa.
Chiko, nimeupata mtazamo wako na nimekuelewa vyema. Lakini mimi kwa sasa focus yangu ni mama yangu tu. Ninahitaji kumtunza mama yangu, maana ananihitaji sana.
Wow. Upo sahihi. Kama wazungu wanavyosema, family first. Lakini hata hivyo, hiyo haimaanishi wewe unajifunga Jabali. Hata wewe unahitaji kuwa na furaha.
Nani amekwambia ninajifunga mama? Nani?
Lakini
Lakini nini? Tuendelee na mazoezi.
subiri, subiri, subiri.
Ni nini Chiku?
Sawa. Lakini kumbuka nakudai maelezo.
Sawa.
Nyevu. Kwani yule jamaa hatuoni? Kama hivi tunavokaa tunakaa vibaya mpaka tuonekane.
Dama. Kwa salamu ni za lazima. Halafu kwani hujui mambo yake yule?
Nani?
Ushawahi muona mwanamke yote hapa kijijini?
Wewe kumbe hujui wewe, uko nyuma, uko nyuma.
Ah, sijui ni.
Kila siku yuko kwa kina Chiku. Wewe utabaki nyuma, shauri yako. Twende zetu huku.
Dama.
Ndio twende hivyo. Baki hapo peke yako kusema
Hello. Kurekebisha mambo, umechelewa sana. Umevunja uaminifu wake, moyo wake. Na maneno yako haitabadilisha hiyo. Haitakuwa rahisi. Chiku hayuko hapa. Ameondoka.
Jabali na Chiku. He. Kila wakati mimi huwafumania.
Lakini mimi siamini.
Uamini nini?
Unajua mimi siamini kwa sababu gani?
Sababu gani?
Chiku sijawahi muona na mwanaume yote. Jabali naye sijawahi muona na mwanamke yote.
Wanatufunga macho tu hawa. Wapate. Nakwambia tembea ujionee.
Lakini Mi Jabali simlaumu kwa sababu kitendo cha babake alichomfanyia mamake, hata ingekuwa wewe.
Lakini wanaume ni wengi hapa duniani. Wanaume ni wengi nyevu.
Ni wengi, lakini tena ni wale wale.
Haimaanishi huyu mmoja alioza basi huyu mwingine ataoza. Wazangukia sasa umeangukia limau, lakini baadaye ukapata asali mwenyewe utulie, roho itulie.
Ati mwanaume mmoja damu.
Nini? Hata kama babake mtoto wako achana naye huyo. Ambia kuna wanaume wazuri huko nje. Nitakutafutia mume mimi. Nakuletea wote kwanza wale wavulana wazuri wazuri watu tunaona kule baharini.
Nasikia mtoto ni kama analia.
Wanikimbia sababu nakwambia namtaka mwanaume muone vile. Naenda basi mimi.
Kuna kitu kimekuwa moyoni mwangu kwa muda mrefu, na sasa siwezi tena kuweka moyoni.
Ni kitu gani hicho Chiku?
Nimeanza kuwa na hisia kwako Jabali, sio tu za kirafiki, bali za huba. Nataka uniwe niwe mke wako.
Chiku, nimefurahi sana kwa uaminifu wako na ninajiona mwanaume bora na mwanaume mwenye bahati kubwa sana kupendwa na mwanamke kama wewe. Ila naona mimi sio mwanaume bora kwako.
Hivi Jabali, ni kwa nini unasema hivyo? Au kuna kitu gani kinakuzuia?
Babangu Chiku, baba yangu ametupa maumivu makali sana katika familia yetu na amenifanya nijutie kuhusu mapenzi. Na mimi Chiku siko tayari kuja kukufanyia kama vile baba yangu alivyomfanyia mama yangu. Siko tayari Chiku.
Lakini Jabali, sio kila mtu ni kama babako. Mimi nakujua Jabali, nawe ni wa tofauti sana. Isitoshe, upendo unaweza kuwa tiba kama utapewa nafasi.
Natamani kuwa na hisia kama za kwako Chiku. Siwezi Chiku. Niache niondoke.